Wale wanaamua haya matokeo wanayoyapata wenyewe ndio chanzo, wanajua wakiamua inawezekana. Mwanangu, kadri mechi zinavyozidi kwenda Simba inazidi kuwa down. Tumecheza dhidi ya Esperance. Esperance yule anaonekana kabisa ni mdhaifu, kwa sababu hata build yake ya mashambulizi, aina yake ya uchezaji, unaona kabisa Esperance ni mbovu, umeelewa?
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia Simba unagundua Simba ni mbovu zaidi ya Esperance. Yaani Esperance ni mbovu, lakini chama langu ni mbovu kuliko Esperance. Kwa sababu gani? Unacheza dakika 90 on target ya maana huna. Yaani hakuna mchezaji aliyemchungulia golikipa hapa kapiga labda golikipa kacheza. Kuna mmoja tu Jonathan Soso alipitishia na nani ile?
Moja.
Ile sio alipitishwa na Mpanzu, hiyo moja tena yenyewe ngumu ngumu. Umeelewa? Kwa hiyo unaiona Simba ikiwa down zaidi. Mechi mbili za mwanzo ambazo tulipoteza dhidi ya Petro de Luanda, dhidi ya Stade Malien, Simba ilitengeneza nafasi. Utasikia Jean Charles amekosa pale. Elie Mpanzu amekosa. Yaani unaona kabisa kuna ile nafasi ya 1v1 mtu kakosa, unaona kuna chance clear zimetengenezwa pale zimekosekana. Lakini Simba hii kona sikumbuki tulipiga lini kwenye ile mechi, sikumbuki tulipiga dakika ngapi kona. Kona kiki sikumbuki kwenye mechi ya Esperance dhidi ya Simba. Kama zikifika mbili uje nikupe milioni.
Nice moja.
Kona moja mpeke Mike.
Mchome, Simba katika klabu bingwa zipo timu 16 lakini Simba ndio timu pekee ambayo haina pointi hata moja. Pengine Simba katika michuano hii ya klabu bingwa amevamia au amefanyaje?
Ya klabu bingwa nadhani tumeingia engo so yetu. Ukienda in terms of msimamo. Lakini in terms of msimamo hata tungekuwa shirikisho ingekuwa hivi hivi. Ukiangalia makundi ya timu kutoka Tanzania, hizi timu nne zilizoenda kule, Simba ndo tunashika mkia. Azam ana pointi 3, Singida ana pointi 4, Yanga ana pointi 4. Simba tuna pointi 0. Ina maana tungeenda huku shirikisho tungeshika mkia. Kiukweli mimi nadhani tulikoenda kule bwana ni pakubwa kuliko uwezo wetu. Nani kule klabu bingwa Simba tumevamia ndugu yangu. Yaani quality ya Simba sio kucheza klabu bingwa kabisa. Ile quality
Licha na ubora wake wa kuwa namba 5 barani Afrika.
Simba hii haina yaani kiwango cha msimu huu hakikufuata kushiriki shirikisho. Kuna uwezekano ile nafasi ya pili tuliitaka tu kwa nguvu, lakini kiwango chetu kilikuwa kistahili kuwa ile nafasi ya pili kwenda kucheza klabu bingwa. Bora tungekubali kuwa watatu tukarudi huku kushirikisho. Kiwango chetu hakistahili kucheza klabu bingwa. Kwenye kundi lile la Simba ambalo tunashiriki, Simba ndio inatazamwa kama swala kwenye zizi la chui. Yaani kwamba kila mmoja ajua nikienda pale napata nyama. Yaani namaanisha nini? Yaani kwenye lile kundi Stade Malien anajua kabisa, Stade Malien anajua kabisa alama 6 anazipata kwa Simba na ashachukua 3. Petro anajua alama 6 anazipata kwa Simba na ashachukua 3. Esperance anajua alama 6 anapata kwa Simba na ashachukua 3. Hiyo kitu ni mbaya sana kwenye mpira, kwa sababu opponent wako anakuja na confidence na anakuja kwa kujiamini, na kibaya zaidi hakuna pahala ambapo tutapata alama 3.
Nakumbuka kipindi yanapangwa haya makundi, mashabiki wengi wa Simba walifurahia zaidi kuona Young Africans ikipangwa na Waarabu watupu, nao wakasema angalau wao wana uhakika wa kwenda hatua inayofuata. Lakini Young Africans ni kama imetushangaza kidogo, licha ya mategemeo, matarajio makubwa kutoka kwa upande wa klabu ya Simba.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja watu hawajui. Haya makundi kayapanga engineer. Haya makundi ya shirikisho la klabu bingwa kayapanga mwenyekiti wa vilabu Afrika. Mimi nakwambia. Kwa sababu gani? Engineer alichagua Yanga akae kundi moja na Ahali. Kwa sababu akajua kabisa nikikaa na Ahali kundi moja, Ahali itakutana naye fainali. Umeelewa vizuri? Tukiachana hapa makundi robo hatukutani, nusu hatukutani, tutakutana fainali. Alijua kabisa Ahali atanifunga, Ahali nitamfunga, nitatoa naye sare. Lakini mimi wakufa nao sio Ahali. Kuna FAR Rabat na huyu JS Kabylie. Hao atanipeleka robo finali.
Ambao nao wametoka kudraw juu.
Ehe. Wakinipeleka robo finali, mimi Ahali hapa katikati robo na nusu sikutani naye. Kwa sababu tumekutana makundi, tunakutana huko.
Kivuka lakini.
Lakini pia akatamani ajiandalie kamseleleko. Yaani nikishavuka hapa robo naenda kukutana na kina nani, ndo akaandaa ile grupu la Simba. Yoyote atakayepita pale ni chakula cha Yanga. Awe Stade Malien, awe Petro de Luanda, awe Esperance, hawa ni chakula cha Yanga. Akili mtu wangu. Kipindi Yanga wanapangwa lile kundi, mashabiki wa Simba walikuwa wanauliza engineer ana kazi gani? Sasa niwaambie kazi yake ndio hiyo, kujipanga na mkubwa mmoja. Alafu anajua huyu mkubwa sikutani naye. Akili mtu wangu. Yanga aliangalia FAR Rabat ya JS Kabylie akaona wana wamudu na uwezo wa kuchukua alama 6 hapa. Nikishachukua alama 6 akawa mimi na alama 12.
Sasa mnatamani na nyie mpate kiongozi wa kwenda kupanga makundi kule.
Tunaye sasa, tunaye engineer shatangulia, tunaye. Kwa hiyo sasa engineer baada ya kupanga lile kundi akajua tu kabisa hesabu zake. Atachukua 6 kwa JS Kabylie, atachukua 6 kwa FAR Rabat. Ana 12. Ahali hataki kuchukua 6 6 kote, Yesu shida zake. Yeye ameenda robo finali. Alafu akishaenda robo finali, yeye na Ahali hawakutani. Kwa sababu Yanga kama angekuwa kundi lingine, angekutana na Ahali.
Au wale wengine.
Wale wengine wadhaifu, angekutana kwanza na Ahali, alafu Ahali angeweza kumtoa. Akili. Kwa hiyo jamaa yuko pale, sio kwamba haelewi, ana akili engineer, mwacheni. Anajua hizi karata kuzichanga. Hii hapo Yanga kila mmoja anasema Yanga robo finali. Yanga robo finali. Simba tunakamilisha ratiba. Sasa katika wale wawili
Mnageuka nao wale.
nani Esperance?
Utamani kuona chochote kitu kikitokea, angalau Simba akakusanya pointi 3 kutoka kwa kila mmoja akapata alama 9. Mnyama Simba huyu anaenda.
Yani mimi hapa natamani range, ila uwezo wangu ninao.
Lakini
Jibu ni hapana. Matamanio yaendane na uwezo. Mimi natamani Simba saizi tungekuwa na alama 9. Lakini swali ni uwezo tunao, matamanio hatuna, uwezo hatuna. Mimi huyo Esperance huyo, hata waje bila golikipa, wachukue mchezaji wamfunge gloves zile, wamvishe kwa Mkapa pale anashinda. Unajua, ngoja nikwambie, shida sio Simba kupata goli. Shida ni Simba kufungwa, kuruhusu magoli. Na upande wenye udhaifu bado upo active. Yaani bado ile negative iko hai, inawasha taa nyekundu. Shomari Kapombe. Sasa kama Shomari yupo, wewe unasemaje hapo kwa Mkapa unaenda kushinda? Na kati namba anaocheza Shomari Kapombe ndo yupo yule mtoto Duchu gani? Anaitwa Diarra, Jacques Diarra.
Upande wa Esperance. Sawa.
Wanapita hapo hapo. Sasa unasemaje unaenda kushinda?
Mlimtaka yule jamaa, unakumbuka?
Mimi sina hisabati za huyo mtoto, lakini mimi nimemwona Jacques Diarra kwenye mechi ya Esperance. Na yule Jacques Diarra ana umri wa miaka 19. Duchu ana miaka mingapi? Duchu anaweza kumkaba yule mtoto. Dogo anatembea. Na wale washagundua sehemu yenye udhaifu ni ya Shomari Kapombe, wanapiga hapo hapo.
Hivi Shomari Kapombe alishindwa kweli kupiga hata tackle kumlaza mtu chali?
Umri angevunja nyonga.
Ndio alichogopa hicho.
Mtoto umri yule akipiga tackling pale asingeinuka tena. Wewe miaka 34 unzani masiala. 34. Yaani kama angezaa mapema saizi ana mjukuu. Naam.
Kipindi Simba wanachanga kata zao kuitafuta klabu bingwa, ulizungumza sana kuhusiana na marefa, wakasema waliibeba sana Simba. Pengine haya ndio matunda ambayo tunashuhudia kutoka kwa marefa.
Yeah, of course, kwa sababu unajua kipindi cha nyuma ubaya ubwela ulikuwa mwingi.
Baya uwe. Simba nguvu moja.
Nguvu moja, unyama, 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 unyamani, watalia sana, watalalamika sana. Lakini zama zinabadilika. Sasa hivi ukifanya kosa unafungiwa. Yaani bora ufanye kosa la bahati mbaya, refa ukifanya kosa la makusudi, balaa inakuja hapo. Simba bila alhamdulillah ya refa tutoboi. Na marefa sasa hivi wanaogopa kufungiwa. Ndio Simba tunaiona rangi yake halisi. Na mimi nakwambia msimu huu Tutazalilishwa sana hadi na vitimu vidogo vya kwenye ligi hapa. Mimi kule nishamaliza mwendo.
Kuitafuta hatua ya robo finali sasa, wengine sasa waache kufikiria kabisa hiyo swala.
Waachane nalo kwa sababu una Petro nyumbani. Huyu Stade Malien ndo mbabe wa kundi. Anza akaja hapa akatafuta sare akaipata. Haya, unaenda wapi? Kwa hiyo tunge focus tu na NBC, huu mchezo unaokuja tupambane basi.
NBC mnaweza kutoboa.
Tu focus angalau msimu ujao turudi hata shirikisho.
Kwa maana hivyo mnaanza tena kujijenga upya.
Hii bila hivyo kujijenga upya. Bila kujijenga upya tutakuwa tunafanya biashara gani? Kwa sababu kimataifa tushamaliza mwendo. Achana na hizi kauli za msemaji kusema tutarudi upya, tunafufukia kwa Mkapa.
Na kasema hivi baada ya ule mchezo wa Esperance, kasema kikosi kimecheza vizuri, wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa, hivyo kwa Mkapa watarajie mtu kutokutoka pale.
Sasa mimi nadhani mpira ni numbers. Hem, atuambie huo mpira mkubwa ni upi? Ball position, pasi au mbio au wachezaji kuingia na shanga viwanjani?
Akina we
Mimi kwa sababu gani nakwambia hivyo? On target hakuna ya maana. Haya, clear chance hakuna. Zile nafasi zile za kusema hii nafasi ingekuwa goli sijaona. Kona sui moja. Sasa wewe umecheza vizuri lini? Mbona kama anahisi kama mashabiki wote wa mpira Tanzania ni wakina Mandala? Mbona Ahmed Ally anatuchukulia si mashabiki wa mpira kama akili zetu zinafanana na Mandala?
Kwa nini Mandala ndugu yangu?
Anadhani na sisi ni watu wa few moment later. Msemaji, sisi wengine tuna akili zetu. Hebu acha kutupanga basi. Mpira tumeuona wote. Yaani usitudanganye hadi fikia hatua tukiangalia tuna mbona wanatupanga wewe? Sifikie huko bwana.
Ni kama Ahmed Ally anatumia nguvu kubwa kuwashawishi nyie.
Anatumia nguvu kutushawishi, afu ni kitu ambacho mimi naona sio sawa kwa sababu kama timu imecheza vibaya, si imeonekana. Mbona Yanga wamefungwa wamekubali bana ule mziki mkubwa. Inabidi tufanye maandalizi, hatudanganyi. Yaani Yanga hadanganyi danganyi watu, lakini huyu mwanangu anatupanga. Timu imecheza vizuri gani? Na on target ngapi? Imefunga goli ngapi? Clear chance inazo ngapi? Kipindi kile Jean Charles Ahoua yuko pale Simba ilikuwa hatari. Na hii kitu ndio inanichanganya, mchezaji akifanya vizuri Simba anaondoka. Akifanya vizuri Simba anauzwa. Kwa hiyo sisi tunataka tuone wakina nani sasa? Mukwala second top scorer wa timu kaondoka. Top scorer wa timu kaondoka. Wewe unataka nani sasa awepo? Wewe niambie.
Wamemleta
Nani? Gwe yule, mfumo wa Gwe na mfumo wa Simba unapishana. Gwe ana mbio. Gwe tumeona zile dakika alizocheza anatembea. Chama namba 10 wake anasimama. Niambie forward anayetembea pale nani? So ni forward wa kusimama. Haya, ukija Elie Mpanzu alikuwa anatembea msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu hatembei.
anakaa sana na mpira.
Haya, unasajili winga anayetembea anacheza na nani? Tumeona ile mechi ya Esperance, anakimbia anafika mbele anasimama kwanza, anasubiria wengine waje. Ina maana matumizi ya mchezaji anapishana na timu. Huwezi kufanya vizuri.
Mchome bwana, Young Africans mpaka sasa hivi bado wanaongoza, wapo katika nafasi ya pili. Wenzake yes Kabli lakini pamoja na FAR Rabat wametoka nyau nyau. Pengine hii inaweza kuwapa matumaini Young Africans kuendelea kuwa na imani kwamba wanaweza kwenda robo finali.
Lile kundi ni watu wawili tu, Ahly na Yanga, na ndo watakaoenda kucheza fainali. Yaani katika wale wawili, wale ndio wanaondoka. Mwanangu mimi nakwambia, engineer anaicheza hii vita kwa akili. Walipopangwa na Waarabu JS Kabylie tukatolewa historia ya miaka 90, FAR Rabat si bingwa wa Morocco si lelelelelele, kamfunga Ahly si fainali gani, si kombe la ufunguzi. Watu wanajua kupanga. Tuna wachambuzi wetu hao wa Simba wa hatari hao. Kazi yao ni kuipamba Simba, alafu mwisho wa siku hakuna kinachotokea. Kwa hiyo mimi lile kundi naona timu mbili ndo zinaondoka. Kwa sababu kiangalia JS Kabylie hawezi kumfunga Yanga Zanzibar. JS Kabylie hawezi kumfunga Yanga hata kule nani, sijui ni Morocco, sijui ni wapi, sijui Tunisia. Hawezi. Algeria sijui wapi waliko huko. Hawezi.
Na wanasema eti ikitokea Young Africans akafungwa tena na National Ahly inaweza ikawapa faida kidogo watakapokwenda huko away kukutana na FAR Rabat, kwa sababu kule wamefungiwa mashabiki wao.
Yanga, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hivi nyewe mnajua aliofungia mashabiki wa FAR Rabat ni nani?
Hatumjui.
Unamjua? Aliyowafungia mashabiki unamjua?
Patrice.
Patrice wapi? Mwenyewe mwanaume mwenyekiti ndo kawafungia. Watu wanajua wewe. Mwenyekiti ndo kawafungia wale.
Engineer.
Sijamtaja ni nani. Hiyo engineer umetaja wewe, ila mwenyekiti ndo kasema bana hao wamefanya makosa hadharani. Wanaingia na visu, sio wanaingia na vitu vya ncha kali.
Faida nyingine hata kama ikitokea vile vile Young Africans kama akifungwa na National Ahly, National Ahly hawezi kumrahisishia kazi FAR Rabat kwa sababu kipindi yuko kwake walimpiga sana maji, chupa sijui takataka zote.
Kwanza Yanga kufuzu robo finali, ndugu mwandishi, hategemei huruma ya FAR Rabat wala huruma ya Ahly. Yanga atafuzu kwa kiwango chake, hategemei huruma ya Ahly wala FAR Rabat wala nani wamwone huruma. Yeye amelitaka ili kundi mwenyewe, atakufa nao. Wale watu wanapambana, watakufa nao. Na I believe in God. Ukijituma unafanikiwa. Leo hii Mchome ni shabiki maarufu kwa sababu najituma. Ukweli na kusema, uongo na usema.
Mchezo wa Young Africans kesho wa NBC kuna namna moja ama nyingine inaweza kuwaongezea mwendo kwa maana ya
Na mechi ya kesho ni warm up. Na kama unavyojua Dodoma hana quality ya kumzuia Yanga. Hata wacheze mechi mwezi mzima, Yanga akitumia robo ya nguvu aliyotumia kwa Ahly, kuna sita zingine KMC.
Una kipi cha kumshauri mwalimu Pedro Gonçalves kutumia mbinu mbadala kwa ajili ya kuwakabili National Ahly katika mchezo huo?
Pedro, unavyocheza na timu kama Ahly, jitahidi wachezaji wako watumie nafasi, kwa sababu klabu kama ile haikupi nafasi nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo ukipata nafasi funga.
Unatamani kuona asimwache tena Pacome Zouzoua beki?
Yanga akitaka kushinda hawezi kuweka Pacome benchi.
Ndio anatakiwa aanze naye.
Lazima aanze Zanzibar.
Kwa hiyo kwa maana hivyo alikosea.
Hakukosea, kule ni ugenini. Kujilinda ameanza na back five. Kwa akajua tu kabisa hii mechi kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza. Ikitokea sare fresh. Lakini sasa inabidi zile point wazigawe. Ahly achukue zake, Yanga achukue zake. Yaani baada ya mechi ya Zanzibar tayari msimamo utakuwa unasoma 7-7. Yanga iko chini kwa magoli.